Bwana apewe sifa. Nasema Bwana apewe sifa. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya uzima. Asante Bwana kwa sababu ya uzima wa milele. Asante Bwana kwa sababu ya uzima wa roho uliotujalia kuyajua mapenzi yako katika nyakati hizi, upande huu mwingine wa milele. Tunapokuja kuyatazama maneno yako, tunaomba Mungu wa mbinguni Bwana utuwezeshe kuweza kuyatambua makusudi yako kupitia katika neno. Baba na Mungu wa mbinguni, tunajiweka mikononi mwako, tunaomba Baba ukatupatie moyo wa uvumilivu. Wengi wetu ni wepesi kuchoka kabla ujumbe hata hujafika nusu ya wakati. Tujalie Bwana, tunapoangalia maneno haya yenye thamani ya umilele, tuwezeshe kuwa wavumilivu. Tuwezeshe Bwana kuwa na moyo wa hekima ili kuyafanya maneno yako yageuke kuwa roho na uzima tuyasikiapo. Roho Mtakatifu tufundishe. Roho Mtakatifu tupe nguvu ya kwamba Bwana hatutakuwa tu wasikiaji wa hili neno tunalolisikia siku ya leo, bali kadhalika Roho wa Bwana, nguvu ya kuwa watendaji wa hili neno utamjalia kila mmoja kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu wewe umejibu. Kwani katika jina la mwanao Yesu tumeomba na kushukuru. Sema wote amen. Tufungue kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Kulitokea vita wakati huu wa Ibrahim alipokuwa katika ile nchi ya ugeni ya Kanaani. Watu wakapangana vita, na hatimaye katika kupiga vita eneo lake wakaweza kumteka nyara Lutu pamoja na wakeze. Na taarifa alizozipata Ibrahim akaenda kuvipiga vile vita na akapata ushindi. Tunaolizingatia ni wakati aliporudi na kutoa shukurani zake kwa Melkizedek ambaye alikuwa ndiye kuhani wakati huo, kumshukuru Mungu kwa sababu ya ushindi ambao Bwana amempatia. Na ndilo neno ambalo linatuingiza katika somo letu la leo, utoaji na kupokea toka kwa Mungu kama Ibrahim, kama uzao wa Ibrahim. Andika vizuri, utoaji na kupokea toka kwa Mungu kama uzao wa Ibrahim. Tunamwona Ibrahim akimtolea Mungu shukurani, na ndicho ambacho tunajifunza kadhalika. Baada ya kuwa tumeangalia kwa ajili ya wageni wetu ambao hamkuwepo juma lililopita. Juma lililopita tuliangalia majitu ambayo yanazuia kuingia kwetu katika baraka zetu au katika nchi ile ya ahadi. Na kama ilivyokuwa kwa Israel, roho ya uasi, roho ya kutokuamini na roho ya uoga iliwaingia na kumkaidi Bwana, wakaacha kusonga mbele kwa sababu ya taarifa walizozipokea kwa ile nchi ambao wanaenda kuikaa, na wakawa waasi, hawakuwa kumtii Bwana, na kwa sababu hiyo wakamnung'unikia Mungu na Musa, wakawa wakaidi, wakawa watu wa kunung'unika. Hofu ikawaingia kwa sababu ya kile ambacho wamekiona. Na kwa sababu hiyo, kama tunavyoifahamu, kama Biblia mnaisoma ndugu yangu mgeni, wale wa kizazi chote kilichotoka katika nchi ya Misri wenye kupata umri wa miaka 20 na kwenda juu, ambao walikuwa na uwezo wa kunungunika na kulalamika, wanafahamu vizuri, wote hawakuingia katika ile nchi ya ahadi isipokuwa Caleb na Yoshua peke yao. Sasa tulitazama neno lile kwa upande wetu sie katika majira haya, na hasa kipindi hiki cha mwaka ambacho ni nusu sasa tumeingia mwezi huu wa saba, unaanza nusu ya pili ya mwaka huu, kwamba je, tumeshaingia katika baraka zile ambazo Mungu amekusudia mwaka huu? Ni mambo gani ambayo yanaweza kutuzuia tusiingie katika baraka zile? Tukaona uasi, tukaona kutokuamini, alafu na hofu ambayo inaweza kuingia ndani mwetu na kutufanya tusiweze kuingia katika ile nchi ya Kanaani. Lakini pia tukaona dawa kwamba ni kwa maombi, kwa kutubu na kumgeukia Mungu wa mbinguni na kuiamsha roho ya imani na ujasiri, na hatimaye kuweza kuingia katika zile baraka ambazo Mungu amezikusudia. Sasa hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita. Leo tunaangalia jambo lingine tena ambalo Sasa sio kizuizi, bali ni ule wajibu tuliokuwa nao wa kuweza kuitoboa njia yetu au kuisasambua njia yetu au kuipogolea njia yetu ya kuingia katika nchi ya ahadi, kuingia katika yale mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia. Bahati mbaya, kama ilivyokuwa katika mafundisho mengi ya kiroho, yanatumika ndivyo sivyo, na hasa somo hili la leo, na ndio maana tutakuomba uendelee kuja kwa sababu tutakuwa na mfululizo wa masomo matatu kati ya leo ya kwanza hili kama utangulizi, na somo lijalo la wiki ijayo, na somo la mwisho wa mwezi. Katika mambo ambayo yametumika ndivyo sivyo na mwili wa Kristo umepakwa matope, mojawapo ni eneo hili la utoaji. Limetumika vibaya na sisi watumishi wa Mungu, ni eneo la utoaji limetumika vibaya pia na wanaoitwa kuwa ni washarika. Wanajaribu wengine hata kumrubuni Mungu, wanajaribu kumnunua Mungu kwa sababu ya kipato na fedha waliokuwa nayo na uwezo waliokuwa nayo, na fursa hii ya kumtumikia Mungu kwa utoaji imetumika vibaya kwa pande zote. Na kwa sababu hiyo watu wengi mpaka hivi leo hawathamini tena kule kumtolea Bwana. Kama wanamtolea, hawamtolei Bwana kwa faida, kwa imani, kama tutakavyokwenda kuona katika somo letu, kwa namna ambayo ni ya kumjenga yule mtoaji, kwa namna ambavyo ya kumnufaisha yule mtoaji sasa na milele. Na ndio maana tunalitazama vizuri somo hili ambalo ni somo, nikitumia Kiswahili cha mtaani, ni somo nyeti. Hatupaswi kulichukulia tu kijuujuu kama somo la kawaida. Somo lile la Jumapili iliyopita lilikuwa ni somo la kututahadharisha, lakini hili somo la leo ni la kutuwajibisha. Mungu akiwaambia watu waliokuwa wanahudumiwa na Malaki wakati ule, akawaambia leteni zaka kamili. Sio swala toeni zaka, leteni, ni wajibu. Ni kama tutakapokwenda kuona katika somo letu, ni kama sharti. Lakini linatumika vibaya somo hili kwa maana ya kuwanufaisha watu binafsi, na badala ya kuonyesha kwamba ni kwa sababu gani tunawajibika kuleta, sio tu kutoa kwamba unatoa kwa hiari, bali inawajibika hasa kwa nini. Ndio somo letu la leo. Angalia katika kitabu kile cha Mwanzo, sura ile, na nitamwomba Roho Mtakatifu asome na wewe, aseme na wewe katikati ya mistari ninayoisema. Pale katikati Roho Mtakatifu ajaze, akufahamishe ni kitu gani ambacho unapaswa kukifanya kwa ajili ya katika azma yako ya kumtolea Mungu. Hebu tuanzie mstari wa kwanza sura ya 14 kitabu cha Mwanzo. Tuanzie mstari wa kwanza kusudi uweze kupata picha kidogo, alafu tutaendelea kuanzia mstari ule wa 17. Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemeberi mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela ndio Soari. Hao wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma, hata mwaka wa 13 wakaasi, na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, wakawapiga Warefai katika Ashterothi Karnaimu, na Wazuzi katika Hamu, na Waemi katika Shawe ya Kiriathaimu, na Wahori katika mlima wa Seri mpaka Elparani ndio hii iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi wakaja mpaka Enmistafati Stafati ndio Kadeshi, wakapiga nchi yote wa Amaleki na wa Amori waliokaa Hason Tamari. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora, mfalme wa Adma, na mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela ndio Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu, na Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wafalme watano. Sasa mstari wa 13, mtu mmoja akaponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham. Abraham aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto na Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu na nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Sasa shughuli inaanza mstari wa 17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkizedek mfalme wa Salem, na akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliwatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Tuishie hapo. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abrahamu anatuonyesha umuhimu wa kumtolea Bwana kama alama ya shukurani, kama alama ya kwamba uhai niliokuwa nao nimeupokea kutoka kwa Bwana. Muda niliokuwa nao ni Bwana amenipatia, amenipangia. Karama na vipawa, kama tulivyosikia wanakwaya wetu wakituimbia kwa sauti nzuri, vipawa mbalimbali. Una vipawa vya hekima na maarifa, una vipawa vya uhunzi, ujenzi, kufanya kitu kimoja au nini, ni Bwana amekupatia. Na pia una nguvu za kupiga vita, ni Bwana amekupatia. Pia unayo milki, unayo mali, unayo viwanja, kama ndugu yetu ambaye ametupatia kiwanja kule, amemiliki kiwanja kwa miaka mingi, ameamua kukitoa kwa Bwana. Milki uliyokuwa nayo, anamwambia Bwana, mbona ni mali yako. Na pia mali, fedha yetu tuliyokuwa nayo ambayo tunalipwa kama sehemu ya pato letu, kama ishara ya mapato, faida tuliyokuwa nayo, ni mali ya Bwana. Kwa tunapokuja nyumbani kwa Bwana, tunamwambia Mungu wetu kwamba tunakushukuru kwa uwezo ambao umetupatia kuweza kupata mali, karama, talanta na vipawa mbalimbali. Sasa sio kanisani tu ambao tunatoa vitu hivyo, kadhalika katika jamii tuliyoko tunawasaidia watu, tunafanya shughuli mbalimbali zingine za kijamii na kadhalika. Na kwa sababu hiyo tunamwambia Mungu asante kwamba umetupatia. Kwa namna hiyo tunamwambia Mungu asante kwamba umetupatia nguvu za kuweza kupata hekima, vipawa na kila kitu tulichokuwa nacho ili kuweza kukutolea. Tunamtolea Mungu fungu hilo la 10 na msaada mingine mbalimbali. Moja, tukionyesha wazi kwamba sisi ni wawakili tu, sisi ni wasimamizi tu wa mali ambazo Mungu ameziweka juu ya uso wa nchi. Lakini Mungu hasa ndiye mwenye kumiliki kila kitu. Mungu ndiye mmiliki wa ulimwengu mzima, ndiye mmiliki wa vitu vyote. Kwa hiyo hatujidanganye kwamba hii ni mali yangu. Tunazungumza tu kwa maana ya utaratibu kusudi kuweza kuvitunza vitu, lakini ukweli ni kwamba vitu vyote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Ibrahim kuonyesha kwa 10%, kwa sababu kwa Mungu sio mpaka umpatie 100% ili utambue moyo wako. Hata hiyo 10% kwake ni kama 100%, kwa kumdhihirishia kwamba ni wewe uliyenipatia baraka, uweza na nguvu ya kupata mali. Hebu tumuone Ibrahim akiambiwa hapa, alikuwa anamtolea Mungu mwenyewe alipokuwa anampatia kuhani Melkizedek. Alikuwa anampatia Melkizedek, ambaye Melkizedek alimletea zawadi ya mkate na divai, ambayo ndio Bwana wetu Yesu alitoa katika ile meza, ile chakula cha Bwana cha mwisho. Alitoa mkate akaumwega, ambao ndio mwili wake, na ile divai ambayo ni damu yake, ukionyesha uhai na nguvu au mwili tuliokuwa nao. Na Melkizedek alikuwa anamuonyesha kwamba uhai Mungu anaokupatia na nguvu ambazo Mungu anakupatia ni mali yake. Na kwa kutambua hilo, Ibrahim anatoa Fungu la kumi, kwamba na mimi katika vile ambavyo kwa uhai ulionipa na kwa nguvu ulivyonipa umenipa nimevipata, basi na mimi nakupatia sehemu ya hivyo vitu, fungu la kumi. Hebu tumsikilize kama tunakubaliana kwamba mwandishi alikuwa ni Paulo akizungumza juu ya zaka hii ambayo Ibrahim aliitoa alipokutana na Melkizedek, yule mfalme wa Salem. Angalia sura ile ya 7 mstari wa kwanza, tutazame hadi mstari wa 4. Kwa maana Melkizedek hapo mfalme wa Salemu, huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi kutoka katika, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi kutoka kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Melkizedek anafananishwa na Yesu. Kwenye sura ya 8 ya kitabu kile cha Yohana anaambiwa Yesu anawaambia wale Wayahudi, Ibrahim aliiona siku yangu na akanishangilia, akaniadhimisha. Na huku kukutana na Melkizedek, Yesu anasema alikutana na mimi alipokutana na Melkizedek, kwa tafsiri ya kimaandiko. Mstari wa 4. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Kwa hivyo kama tu wana wa Ibrahim, kama tu wazao wa Ibrahim, tunafuata nyayo zake Ibrahim. Yeye alitoa fungu la 10. Hii ilikuwa ni kabla ya Torati, kabla ya sheria, kabla ya zile amri, kabla ya Musa. Alifanya hivyo kwa neema, hakuna aliyemlazimisha. Akatoa fungu la 10. Alijua kwamba anastahili Mungu kupewa sehemu ya 10. Na sisi kama wanawe, ndio maana kichwa chetu kinasema kutoa na kupokea kutoka kwa Mungu kama uzao, kama Ibrahim, kama uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo tunatoa kwa kuhani anayetuhudumia au katika mahali tunapohudumiwa, kwa alama, kwa ishara kwamba mali tuliyopata, ushindi tuliopata, vipawa tulivyokuwa navyo, hekima tuliyokuwa nayo, talanta tulizokuwa nazo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ninapomuimbia, ninapotoka na kuitenda kazi yake, inaonyesha kwa sehemu tu kwamba namshukuru Mungu kwa uwezo ambao amenipatia kuweza kumtolea. Amenipatia kuweza kupata mali au chochote ambacho nimekipata. Na ndio maana tunaangalia mambo matatu katika ujumbe wetu huu wa leo. Tunaangalia kwanza uaminifu wa Ibrahim katika wa kimaandiko katika kumtolea Mungu wake. Uaminifu wa Ibrahim. Tunamuona Ibrahim ambaye alikuwa ni mwaminifu. Kumbuka hakuwa na aliyemtuma, lakini alitii neno. Tunaona imani yake. Tunaona imani yake. Tuangalie kwanza uaminifu. Tunaangalia imani kwanza ya Ibrahim ya kumtolea. Samahani, uaminifu utakuja baadaye. Alafu sehemu ya pili sasa ndio tunaangalia uaminifu wa kudumu katika uaminifu wa utoaji na mvunaji. Kudumu katika uaminifu kama alivyokuwa Ibrahim kwa utoaji na uvunaji. Hakufanya hivyo mara moja tu. Ibrahim amekuwa mwaminifu wakati wote, na sisi kadhalika tunapaswa kuwa watu wa kudumu katika kuwa waaminifu kwenye utoaji wetu kwa Bwana. Tunapaswa kuwa waaminifu kama Ibrahim alivyokuwa mwaminifu, kudumu katika uaminifu, kudumu katika tabia ile ya uaminifu wetu. Na tutaangalia ni namna gani ambavyo Ibrahim na sisi kadhalika tunapaswa kuwa waaminifu katika utoaji na hatimaye uvunaji wetu. Alafu jambo la tatu, tutakwenda kuangalia matunda tele kupitia utoaji wa kidhabihu katika Bwana. Matunda tele, kuna baraka. Kuna baraka za utoaji wetu tunapomtolea Bwana kwa namna ya halali. Baada ya hapo ziko baraka za wakati huu na ziko baraka za wakati ujao. Bahati mbaya, watu wengine wanafikiri kwamba kwa kutoa tu kabla hawajapata badiliko wanaweza wakawa na baraka za milele kwa sababu ya kutoa kwao. Kwa maana nyingine wanafikiri kwamba wanaweza wakamhonga Mungu.
Sababu mimi nimeshiriki kwenye kanisa lile, nimetoa, nimesaidia hata kujenga na kadhalika. Sio kigezo cha kuingia mbinguni. Kuingia mbinguni kunahitaji kumwamini Bwana na Mwokozi Yesu Kristo kama Bwana na mmiliki wa maisha yako. Tuangalie jambo la kwanza, naomba uangalie vizuri. Kama umechoka unaweza ukasimama kidogo, ukatikisa vidole vya miguu yako ili akili changamke kidogo. Hili ni somo muhimu, tunakwenda taratibu ili uweze kuainisha vizuri mafundisho unayoyasikia, matusi unayoyasikia juu ya utoaji yanatokea wapi? Kwa nini tunayastahili hayo matusi ya watumishi wa Mungu kutumia vibaya? Wanapiga hela tu. Matusi hayo, wanatengeneza dini tu, wanatengeneza mifumo tu. Hapana, Ibrahim hakumwambia Melkizedek kwamba umekuja kupiga hela, kwa hiyo sikuwezi kukupa fungu lako. Hapana, alijua ni mwakilishi wa Mungu. Angalia jambo la kwanza, uaminifu, imani ya Ibrahim kimaandiko katika kumtolea Mungu wake. Tunaona jambo la kwanza, alikuwa na imani kabla hata ya kutoa. Kama tulivyofundishwa kwenye sehemu yetu ya kwanza ya maandiko, kuchunguza kwetu maandiko kwamba huduma zetu, chochote tunachokifanya, tunapaswa kuwa kwanza tumeokolewa, ndipo tuweze kupata manufaa na baraka mbalimbali tunapomtumikia Mungu wetu. Hatuwezi kupata manufaa ya kushiriki kazi ya Kristo kama sisi wenyewe hatujaokolewa. Nimehubiri sana Injili Bwana, mimi nimekwenda mahali huku, nimekwenda mahali kule, nimehubiri Injili. Wewe mwenyewe umeshaokolewa, kwa maana ya kwamba umeshaitumia imani yako ukawa kiumbe kipya. Waebrania sura ile ya 11. Angalia mstari ule wa 8, tuanzie mahali pale. Waebrania sura ile ya 11, tuanzie mstari wa 8. Sura yote hii inazungumza juu ya mashujaa wa imani, Ibrahim akiwa mmojawapo. Angalia mstari ule wa 8, anatuambia hivi: kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika. Kwa imani alitoa maisha yake kwanza. Kwa hiyo usituambie kwamba wewe ni mtoaji mzuri na kadhalika, umesaidia kwaya, umenunua vyombo vya kwaya, umenunulia na uniform na umeweka sakafu kanisa, umepiga rangi na hivi, umejenga majengo mengi ya kanisa na umeokoka. Umempa Yesu maisha yako. Kwa Ibrahim tunamuona hapa kabla ya kuja huku kwenye hii nchi ya ahadi aliyoambiwa. Angalia, anamalizia pale, anasema kwa imani aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kwa kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa kwanza tunaona roho ya imani kwanza, imani ya utii kwa kile ambacho Mungu amemtaka kutoka pale aende kwenye nchi ambayo haifahamu. Kunapaswa kuweza kujua kwamba ninayo mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu amekwisha kuniahidia. Sasa mimi ni raia wa mbinguni. Sasa utambue mimi nao uzima wa milele. Sasa utambue mimi ni kiumbe kipya. Sasa utambue kwamba Kristo anakumiliki mwili, roho na nafsi. Sasa mimi ni kiumbe kipya. Sasa hiyo imani kabla ya kutoa chochote kwa Bwana unayo? Vinginevyo ukitoa kabla ya kuwa na imani hiyo, utatoa lakini baraka zako zitakuwa ni zile ambazo Athmani na Yohana na nani, watu wa mwilini wa kawaida wa duniani wanapokea, kama vile ambavyo ukitupa jiwe juu linashuka chini. Kuna sheria kwamba ukitoa utapokea. Kuna bwana mmoja nakumbuka tulikutana naye nikiwa kwenye kazi yangu ya utabibu, akaniambia mimi nikishaona mambo yangu hayaendi sawa sawa, naenda hospitalini. Napenda kurudia sana mfano. Nachukua kikapu cha machungwa, naenda hospitalini, naweka machungwa mawili mawili kwa kila mgonjwa, angalau wodi moja. Haipiti wiki napata mzigo. Mzigo anaozungumza ni kupata madawa ya kulevya kupelekwa nchi sijui anayotokea. So nikishachakaa tu hela kidogo, naenda nagawa mazigo, napata mzigo, napata kazi. Wakati hajaokolewa ni kanuni ambayo Mungu ameweka ya kibinadamu. Lakini Sisi hatupasi kulenga tu kwamba ni haya ya mwilini. Sisi ambao tumekwisha kuokolewa tunapaswa kuwa na imani kwamba tuna mbingu mpya na nchi mpya tunayokwenda. Tunapomtolea Mungu sasa, tunajua kabisa ya kwamba ile faida, yale mafao ya kumtolea ni mafao ambayo tutakwenda tutayakuta mbinguni. Huwezi kuyakuta mbinguni kama hukuokolewa, kwa sababu huko mbinguni kwenyewe hutafika. Kwa hiyo usijaribu kuinunua njia yako ya kwenda mbinguni kwa kutoa. Ibrahim alitii na kuamini kwanza kabla ya kuwa mtu wa kumtolea Mungu. Amen. Kwanza uokolewe. Usiniambie unatoa sadaka nyingi kanisani, mahela mengi. Huyu bwana ndiye ametujengea kanisa bwana. Huyu ndiye bwana amefanya kwaya yote, vyombo vyote amenunua, viti vya kanisa vyote yeye ndiye amenunua. Umeokoka? Umeokoka? Huyu bwana ndiye anahudumia watumishi wote, kila kitu yeye anafanya. Mtu mzuri sana. Umeokoka? Jambo la kwanza. Lakini pia tunaona tunamuona Ibrahim. Angalia katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 4, tunamuona Ibrahim akiwa baba yetu wa imani, na kwa hivyo tunawajibika au ninawajibika kufuata mfano wake wa imani yake. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 3, wa 9, wa 3, wa 9 na wa 16. Angalia sura ile ya 4 mstari wa 3. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mstari wa 6, kama vile mstari wa 6 anasema hivi mahali pale, mstari wa 9, samahani, mstari wa 9 anasema, basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Kwa imani akahesabiwa kuwa ni haki, na baada ya hapo akaweza kumtolea Bwana. Mstari wa 22 hadi wa 25 sura hiyo hiyo 4 anasema hivi mahali pale, mstari wa 22. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki, walakini haikuwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tumpate kuhesabiwa haki. Kristo alitolewa kwa ajili yetu tuhesabiwe haki, na tunaliamini hilo kama ambavyo Ibrahim alimwamini Mungu kwamba hayo aliyoahidi yatakuwa ni yake, ikahesabiwa kuwa ni haki. Lakini jambo la pili katika imani yake, Ibrahim alimtolea Mungu katika vile ambavyo alivipata, katika ushindi alioupata. Ina maana kwamba Ibrahim, kama mimi na wewe tunapaswa kutambua vile vitu ambavyo Mungu ametupatia, ushindi ambao Mungu ametupatia kuwa ni toleo la Mungu wetu, sio ushindi wa kwetu sie. Ndio maana hasa ya Ibrahim kutoa fungu la 10. Angalia, turudi tena pale katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 18 na wa 20, na mistari ambayo tunaifanyia tathmini ya karibu mchana wa leo. Hiyo ilikuwa ndio alama yake ya kuonyesha ya kwamba huu ushindi niliokuwa nao ni mali yako. Tunaanzia tokea nyumbani kwetu, tunatambua ushindi tulioupata, tunatambua nyara tulioipata na kuileta nyumbani kwa Bwana. Tunaitambua kama nyara na tunaikabidhi kwa Bwana. Tunamwambia Bwana asante kwa ushindi huu. Kwa hivyo matoleo yetu ni sehemu ya kushangilia kama wachezaji wa mpira wanavyoshangilia goli ambalo wamefunga. Ni moja ya sehemu ya ushindi wao. Amen. Kwa hivyo nanyanyua katika ibada, ni sehemu nyeti sana ya ibada kuwepo kwetu katika uwepo wa Bwana, kumwambia Mungu wa mbinguni, hii ni sehemu ya ushindi ulionipa. Ndio maana wakati wa kumtolea Mungu sio wakati wa wewe kwenda maliwato. Unaongojea kwa hamu kumwambia shetani, nimeshinda, nimefanikiwa, nimepata ushindi, Bwana amenipigania, na hii ni sehemu ya ushindi ambao Bwana amenipatia. Hii ni alama ya kwamba Bwana amenipa ushindi. Kwa hiyo usitoe sadaka yako kinyonge kwamba na mimi tu nionekane kwamba chombo kimepita, hakikunipita hivi hivi. Kwa hiyo unapapasa papasa chochote kile. Well, sisemi kwamba hiyo hela unayotoa haina thamani, vinginevyo isingekuwa legal tender, isingekuwa ni fedha ya Kitanzania, inayo thamani. Lakini una mtazamo gani unapotoa Hiyo ndururu unayoitoa au hiyo milioni unayoitoa, je, ni kwa moyo wote wa kumshangilia Mungu? Twende pale, naona napiga jaramba nyingi, hebu tuone hapa sura ya 14 mstari wa 18. Anasema hivi, mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mikate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako, aliyewatia adui zako. Angalia, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Ibrahim aliposikia hayo akampa Mungu, akampa sehemu, akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mungu aliye kushindia. Kumbe kazi yako ni Mungu aliye kuwezesha. Kumbe sauti yako ni Mungu aliye kuwezesha. Kumbe ulichokifanya ni Mungu aliye kuwezesha. Kwa hivyo unatafsiri shukrani yako ya kuwezeshwa into a legal tender. Unaigeuza tafsiri ya ushindi wako katika muonekano wa fedha, katika muonekano wa matoleo mbalimbali. Si kwamba fedha yenyewe ndio ushindi mkamilifu, hapana, kwa sababu unao ushindi mwingi, pengine katika sehemu ya kazi mgonjwa amepona, sehemu ya kazi umejenga majengo kadhalika, umelipwa kule. Huwezi kutuletea vitu vyote vile ulivyofanya utuambie nimeleta kanisani sadaka ile ya fungu la 10 la vitu vyote, pengine imemsaidia mgonjwa au mtu mwenye shida fulani huko, mambo mbalimbali umetenda. Kwa hivyo unapotoa nyumbani kwa Bwana fungu la 10, unatuonyesha ule ushindi, ule uweza Mungu aliokupatia, ule uzima Mungu aliokupatia, ile hekima Mungu aliyokupatia. Unamuonyesha Mungu na wala si mwanadamu. Unamringia shetani na wala si mwanadamu, kwamba Bwana ameniwezesha kufanya haya. Lakini jambo lingine la pili kwenye imani ya Ibrahim, tunamuona Ibrahim akiwa mtu wa kuenenda katika kweli. Ibrahim hakuwa mtu wa hila katika kupata mafao yake. Alivipiga vita vya Bwana, alivipiga vita ilivyokuwa halali. Hakuingia kwenye vita ambayo haikuwa yake. Aliingia kwenye vita ambayo ilikuwa imejiri. Ni vita ambayo alikuwa na haki ya kumpigania ndugu yake ili aweze kuokolewa. Kwa maana nyingine, tunapaswa kumtolea Bwana mapato tunayoyapata kwa haki. Usiende kuwadhulumu watu, usiende usiende kuwadhulumu watu, usiende kutupatia fedha ya udalali wa hila, wa utapeli, alafu uje kutusaidia kuwashonea wanakwaya uniform. Nasema namtolea Bwana, huku umefanya udalali wa hila, huku umefanya utapeli. Angalia maneno ya Mungu hapa kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 28. Kumbukumbu la Torati sura 28. Ndio maana mpendwa, usitukutike sana usema hey, wale watu wamejenga jengo kubwa sana kwa ajili ya Mungu wao, wale watu wamefanya kitu fulani hiki na kile kwa ajili ya Mungu wao, wana kituo cha televisheni, wana kituo cha redio, wana hiki, wana kwa fedha ya namna gani, kwa pato la jinsi gani? Unajua kwamba wamepata mali hizo kwa namna gani? Kumbe wamepiga chini ya mkanda. Na sasa wanajaribu wanafanya money, wanasema money laundering, wanatakatisha fedha chafu kwa kujenga mahekalu na kadhalika. Lakini hapa kwa sababu hakuna check and balance ya vitu kama hivyo, hata mtu amekwapua huko benki, amekwapua sijui wapi, akija kutoa sadaka na watumishi wanasema hey, mtumishi mtu bwana amekuja ametolea na kitu fulani, ametupatia zawadi ya kitu fulani, na kanisa meno yote 34 nje, tunasema hey, bwana ametupatia kitu kizuri bwana. Kumbe jambazi wa kawaida. Nakumbuka mtu mmoja Mwanza, watu tulikuwa wadogo, watu wananungunika. Yule bwana alikuwa, watu wanasema yule bwana mkabaji mzuri, na ana uwizi wa kutumia silaha, lakini ruti zote za kwaya juu yake. Kwaya ikienda mahali fulani, vyombo vya kwaya hiki kitakiwa mahali fulani, yeye mwepesi mno kushiriki. Si kuna jengo linajengwa, yeye ndio anatoa karibu zaidi ya nusu, lakini mkabaji.
23, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Pesa gani unamletea Bwana? Utaikuta kwenye thawabu yako kule mbinguni. Usidanganye hapa kwamba una mafanikio, kumbe mafanikio machafu. 23:18, andika vizuri mstari ule, 23:18. Kwa hiyo watumishi usisherehekee tu bwana, watumishi, kanisa letu bwana limejaa watu wenye pesa. Sampuli gani mtumishi ya pesa unazopokea? Sampuli gani? Hapana kuchekelea tu kusema wametujengea hiki, wamefanya hiki, fulani ndiye ametoa hiki, na siku ile inaitwa ya mavuno ameleta hiki, ametoa kile, ametoa gari kwa kanisa, ametoa hiki kwa kanisa. Pesa ilitoka wapi hiyo? Anasema hivi, na well, hatuwezi kukagua, hatuwezi kuona kwa sababu mifumo yetu iko huru, pesa, chombo cha sadaka kikipita, lakini nakuonya kwamba matoleo yako yawe, uwe na mwenendo wa haki, uwe na mwenendo wa nuru, uwe na mapato halali ambayo ndio katika hayo unamtolea Bwana. Naona anazungumza maneno mengi bila andiko. Angalia, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Amen. Usilete vitu hivyo. Unajua kabisa hii hela imepata ni ya chini ya mkanda. Nenda katubu kwanza, usafishe maisha yako na Bwana, alafu ndio. Hatuna shida ya kukusaidia kwenda jehanamu. Hatuhitaji kufanya hivyo. Ujisuhuzishe moyo wako kwamba ile hela hata hivyo nilitoa fungu la 10, nilijengea madhabahu, nilinunua madhabahu, nilimnunulia mchungaji suti. Haya hutaikuta mbinguni. Mchungaji anaweza asijue kwamba ile hela imetoka wapi, na yeye amevaa meno yote nje, amenunulia suti. Imetoka wapi hiyo fedha? Kutembea katika nuru, huo ndio wajibu wetu ambao tunapaswa kuendea katika haki, ili matoleo ya Bwana, matoleo yetu kwa Bwana yaweze kukubalika, na tulete matoleo katika kwa Bwana. Sasa tuache hawa ambao si wa haki. Je, tuingie katika wewe ambao umekwisha kuokolewa. Je, ndilo fungu kamili? Kumbuka Anania na Safira, hukuzuia sehemu nyingine. Je, ndio? Na wala si swala kumdanganya Bwana, ni swala kuweka moyo wako safi tu mbele za Bwana. Anasema hivi katika Malaki ile sura ya 3, mistari tunaifahamu sana, Malaki 3:10. Kumbuka tuko bado kwenye kipengele cha kwanza. Imani yetu iwe safi, imani yetu iwe kamilifu mbele za Bwana, itupeleke katika uaminifu, katika kuenenda katika haki. Tunapomtolea Bwana, kwanza tumeokolewa, na pili tunaleta kitu kilicho kamili. Anasema hivi mahali hapa, anasema mstari wa 8, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumemwibia kwa namna gani? Tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Anasema leteni, ni amri, leteni zaka kamili. Na maana ya kwamba kulikuwa na kuleta zaka isiyokuwa kamilifu. Wanaleta kilicho kinyonge, wanaleta aliye mgonjwa, analeta sio zaka kamilifu. Tunapaswa kuenenda katika ukamilifu, kwa sababu anasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunapokuwa watu waaminifu, tunapungukiwa na ule utukufu, ule mvuto tena wa ile biashara yetu kufanikiwa unapotea, sababu kupeleka sikuleta zaka kamili, utukufu unapungua, ule mvuto, ule ushindi ulioupata kwa Kedorlaoma unapunguka, utukufu unapunguka, ule uwezo wa utendaji wako, ule umahiri wako unapunguka, kwa sababu hukuwa mwaminifu. Bwana atanijalia, Bwana atakujalia, utakuwa mwaminifu katika kumwambia Bwana shukurani yako utaitoa kwa uaminifu. Amen. Utaitoa kwa uaminifu. Tusiwacheke tu walio nje ambao wanatoa bila kuwa wameokolewa, na wewe uliye ndani umeokolewa, hakikisha kwamba ni iko kamili. Kama ni zaka inayozungumza hivyo, kama ni nadhiri yako uliyomwahidi Bwana, umeiweka na iondoe. Umesema nitamtolea Bwana kipindi hiki chote hicho, toa kamilifu. Usifike wakati ambapo nyumbani kwa Bwana unakuja mikono mitupu, huna cha kumshukuru Mungu, huna zaka, huku umefanya kazi, huku umefanya biashara, kuna mafao umepata, Lakini humwaminifu kumwambia Mungu shukrani. Adhabu yako si tu jehanamu, adhabu yako ni ule au adhabu yangu ni utukufu kupungua, ile nguvu kupungua. Bwana analalamika, anasema mmelaaniwa kwa sababu mmeleta zaka isiyo leteni. Anasema nanyi mmelaaniwa, mstari wa 9, kwa laana, maana mmeniibia mimi katika taifa hili lote. Kwa ina maana kama watakuja kutubu baadaye watakuwa wamechelewa, lakini laana imeshawahi. Hakuna mafanikio tena kama mwanzo. Utukufu unapungua. Ule wigo ambao ulipaswa kuwekwa juu yako dhidi ya magonjwa unaondoka. Ule wigo ukiondoka, unaugua tu kama mtu mwingine wa kawaida, na inabidi ile hela itumike kwa ajili ya sasa kutibu kwa nguvu za mwili, ambayo well, sio dhambi kutibiwa kwa nguvu za mwili, lakini kumbe ningeliweza kupona au ningeweza kuepuka na shida ile. Lakini sasa badala yake inatumika kwa ajili ya vitu ambavyo si kwa gharama sasa ya fedha ambayo ilipaswa kuwa ni zaka na sadaka. Alitufundisha ni juma lililopita, natumaini ndugu yetu vizuri kabisa. Tuwe waangalifu katika kuenenda katika haki, sisi ambao tunaliitia jina la Bwana. Lakini jambo la pili sasa ambalo ni jambo la nyeti sasa, kule kudumu katika uaminifu, kumtolea Bwana kimpangilio, kudumu katika uaminifu na utoaji na uvunaji, kudumu katika uaminifu. Na hili ndilo ambalo wengi hatuko kama Ibrahim. Na Ibrahim hakuwa na mtu wa kumfuatilia namna hiyo, lakini bado akawa mwaminifu. Mpendwa, hebu niwe mwaminifu, uwe mwaminifu katika kuhakikisha kwamba bila ya kuhimizwa. Na ndio maana tuna baba yetu katika Bwana mara chache sana anazungumza juu ya utoaji, mara chache. Lakini hiyo haina maana ya kwamba nisiwe mwaminifu kwenye kutoa. Hapana, ni kwa sababu masomo ni mengi ya kuzungumza, kama vile ambavyo hatuwezi kuwa na somo la ndoa kila siku, hatuwezi kuwa na somo la uchumba kila siku, hatuwezi kuzungumzia uponyaji kila siku, hatuwezi kuzungumzia kila siku sijui tufanye hiki au kile, toba kila siku. Ndio, ni muhimu kuzungumzia toba kila siku, lakini bado kuna mambo mengine mengi zaidi. Tunapaswa kuwa waaminifu. Angalia kwenye kitabu kile cha Nehemia sura ile ya 9. Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 6, nikiutazama sana mstari wa 7, wa 6 hadi wa 8, lakini mkazo uko kwenye mstari wa 7. Angalia sura ya 9 kitabu cha Nehemia sura ile ya 9. Somo muhimu sana, limetumika vibaya, limetumika vibaya hili somo la watu kujipatia manufaa bila kuwafanya wengine waelewe kwamba ni kwa nini wanamtolea Mungu. Tunamuona Ibrahim akiwa jambo la kwanza mtu wa kipekee, mtu wa tofauti, mtu ambaye hakuhimizwa, mtu ambaye hakufuatiliwa. Toeni zaka, leteni zaka kamili, tolee Bwana. Mbona nyie hapa mbele, mstari ya mbele hapa, zaka ya kukaa mstari wa mbele au sadaka ya kukaa mstari wa mbele ni 50,000. Ukisipokuwa na 50,000 kukaa hapa mbele, sadaka yako toka, kaa nyuma kule. Hapana, hatufuatiliani namna hiyo. Ibrahim hakufuatiliwa hivyo, hakulazimishwa namna hiyo. Angalia sura ile ya 9 mstari ule wa 6. Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana wa peke yako, wewe ulifanya mbingu za mbingu pamoja na jeshi lake lote. Anasema dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abraham na kumtoa katika Uri wa Wakaldayo na kumpa jina la Ibrahimu. Angalia, anamwambia, anasema wewe ndio uliyemuita Ibrahim katikati ya Uri ya Ukaldayo, watu ambapo akizungumza juu ya Uri wa Ukaldayo anakutegemea kwamba una ujuzi wa maandiko kujua kwamba akizungumza juu ya Uri ya Ukaldayo anazungumza juu ya waabudu sanamu. Akatoka katika nchi ya waabudu sanamu peke yake, hakulazimishwa na mtu, hakuwa na mchungaji, hakuwa na kuhani, hakuwa na askofu, hakuwa na ndugu aliyemlazimisha kutii, lakini akatoka asijui aendako, akamtoa kwenye ile nchi ya Uru ya Ukaldayo, akatii, akamwamini Bwana, akawa mwaminifu wa kutekeleza jambo ambalo hakuwahi kulisikia awali, jambo ambalo hakuwa na mtu aliyemfuatilia. Alikuwa na utii uliokuwa wa kipekee. Kwenye kumtolea Bwana utakuwa na utii wa kipekee kwa jina la Yesu.
Kwanza utakuwa umeokolewa, umejua ya kwamba napaswa kuwa upande wa Bwana kwanza, na alafu nitakuwa mtu mwaminifu, sitakuwa mtu wa kufuatiliwa na kuhimizwa himizwa, kwa sababu fedha, mtu mmoja anasema fedha ina mavidudu vidudu mengi mno. Kuna mwanasayansi mmoja akafanya tafiti yake, jumlisha toa ukweli wa tafiti hiyo kwamba fedha ukiishika noti zilizo nyingi zina wadudu wapatao 1900 mbalimbali. Kuna wadudu aina mbalimbali ambao wanapenda kukaa kwenye fedha kwa sababu zinashikwa na watu wengi. Of course mkononi hapa kuna mavidudu mengi sana, yana magrupu grupu yao, mastafilokoka yako mengi ya aina mbalimbali mkononi. Na ndio maana daktari akimpima mgonjwa lazima avae gloves zake na kadhalika, au akifanya operation, sababu mavidudu yako mengi sana. Unaweza kuua mgonjwa kwa mkono wako tu ambao una vidudu chungu mzima. Ukiingiza tumboni kwa mtu, hata kama uko na kitu kingine, unaingiza maugonjwa mengi tu. Tunaposhikashika pesa, pesa ina mavidudu mengi. Anasema kati ya mavidudu hayo ambayo ni karibu 1900, kuna kijidudu kimojawapo ambacho kinaonekana katika fedha karibu zote. Ukiona vidudu hivi unaweza ukavikosa kwenye fedha hii, kwenye noti hii, ukavikosa hivi kwenye noti hii, lakini hicho ni aina ya pekee ambayo kinaonekana kwenye kila noti, kwenye kila fedha, kila shilingi 10,000, kila shilingi 5,000, kila shilingi, hicho lazima kionekane kati ya vile 1900 ambavyo vina kawaida ya kupenda kukaa kwenye pesa. Sasa tuiache tafiti hiyo, tuje juu ya pesa yenyewe, roho, katika ulimwengu wa roho. Pesa ina tabia ya kuwa na kuitamani, kuipenda. Ndio kirusi kilicho kwenye pesa. Katika virusi vingi, majivuno na hila na uongo na tambo mbalimbali. Pesa ina tabia ya kutaka kupendwa. Pesa ina tabia ya unyimivu. Pesa hata kama si yako, ukiona mtu mwingine anapewa unatamani ungepewa wewe. Ukiona mtu mwingine anapewa unakasirika, kwa nini hiyo imetumika hivyo? Kuna namna ya kutaka kuihodhi isitoke. Ni kirusi ambacho kiko kwenye kila pesa. Kwa hiyo tusivutwe na hii roho iliyoko katika pesa tukashindwa hata kumtolea Mungu ambaye ametupa, kwa sababu ya kile kirusi kilichoko kwenye karatasi pesa. Kirusi katika virusi vingi vilivyoko ndani ya karatasi pesa, kuna kirusi kimojawapo cha kutaka kuihodhi tu. Kuna klipu ilikuwa inatembea, mama mmoja anampiga mwanae kwa sababu ya kupoteza shilingi yake jero. Kampiga mtoto si mpaka alimuua yule mtoto kile klipu kile kwa sababu ya jero. Kwa nini hela yangu ikapotea? Piga piga piga, ile jero iko wapi? Utasema hey, iko wapi ile hela? Piga piga, sababu tu hataki ile hela imtoke. Kuna kirusi kiko kwenye fedha. Hata ukiona mwingine anapewa sio yako, unatamani kwa nini imemtoka huyu kumpa yule? Kwa nini hii huruma imemwendea huyu haikuja kwangu? Inauma kweli. Hiyo ni kirusi kiko ndani ya hela, na kirusi hicho kinakwenda hata unataka kumnyima na Mungu pia sehemu yake. Lakini haikuwa hivyo kwa ndugu zetu waliokuwa Korintho. Paulo alishangaa mno. Nilikuwa nawaambia watendakazi siku ya jana, Paulo aliwaandikia wa Korintho kwa sura mbili juu ya utoaji wao, akiwapongeza wa Korintho katika waraka wa pili ule alitumia sura mbili ambazo zina aya 39 kudhihirisha umuhimu wa utoaji, tofauti na alipoandika juu ya upendo sura ile ya 13 ya Wakorintho wa kwanza kuna mistari 13 kuzungumzia juu ya upendo, kuonyesha umuhimu wa utoaji. Alisisitiza kwa sura mbili kwa aya 39. Kwa hiyo alisisitiza umuhimu wa utoaji mara tatu zaidi ya alivyosisitiza juu ya upendo, sababu sura hizi mbili zina mistari 39, 13 mara tatu ni 39. Paulo anawaambia hivi hawa ndugu zetu waliokuwa kule Korintho. Anazungumza juu ya hawa Makedonia ambao anajivuna kwao kwa Wakorintho kwamba wale watu hawakuwa kawaida. Wale watu walikuwa maskini, wale watu walikuwa katika dhiki, watu walikuwa katika shida, lakini katika umaskini wao, katika dhiki yao, hawakuwa na kile kirusi kilichokuwa cha kawaida katika pesa. Walitoa.
Haikuwa shida kwao kwa sababu eti ni maskini, sababu eti wana dhiki, wanampitia matatizo mbalimbali. Paulo ilibidi aandike waraka kwa Wakorintho kuambia, jamani, hawa watu wameniwezesha kufika hata kwenu. Na dhiki waliokuwa nayo hawakuangalia, na umasikini waliokuwa nao. Waswahili tunasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kutoa si swala kwamba uko nazo nyingi, hapana. Hata ukiwa maskini kabisa unaweza ukatoa kile kidogo ulichokuwa nacho kwa moyo wa ukunjufu. Angalia sura ile ya 8, sura ile ya 8 mstari wa kwanza kwa waraka kwa Wakorintho. Anasema tena, ndugu zangu, ndugu zetu, towaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, eneo la Filipi kule. Anasema hivi, maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, sio kidogo, nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Sema amen. Nimesikia amen iko kidogo sana. Hii aya ni nzito mno, hiyo amen haistahili. Anasema wingi wa umaskini wao na dhiki yao uliwaongezea ukarimu wao. Haleluya. Haleluya. Hebu tuwe na uaminifu, sababu tu kwamba sina kipato cha kutosha mimi siwezi kumtolea Mungu, mimi sina hela. Hapana. Ndicho ambacho watumishi wa Bwana tunapaswa kuwa waangalifu. Na mtumishi mmoja nakumbuka, napenda kuzungumza na narudia rudia, alikuwa na kanisa ambalo wadada waliokuwa pale ndio wengi, wengi walikuwa ni wafanyikazi wa nyumbani, vipato vyao vilikuwa duni. Ndokeni hapa, mnisaidie kitu chochote, natoa vijihela hela vyenu vina vitu vile vihela gani hivi? Kanisa ilifutika. Ndio waliokuwa wengi pale, wana vijihela vyao, ndio wana kipato chao. Enzi hizo pengine ana shilingi 5,000 anayolipwa kwa mwezi, ana 10,000 anayolipwa kwa mwezi, akitoa fungu lake la 10 ni viji 1,500 na ngapi, ni hela inaonekana kama kiduchu, lakini kwao ndicho walichokuwa nacho. Wanakaongelea ovyo tu. Hapana, hapana. Kile kidogo walichokuwa nacho, kwa ule umaskini waliokuwa nao na hata dhiki waliokuwa nao, walimtolea Bwana kwa ukarimu. Haleluya. Pengine ikawa ni kidogo unachomtolea Bwana leo, lakini ni unamtolea Bwana kwa uaminifu wote. Paulo anakusifu, Paulo anawapongeza mahali hapa. Angalia mstari ule wa 6 hadi wa 8, sura ya 9, 6 hadi 8. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Haleluya. Maana Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Haleluya. Anazungumza juu ya wale Makedonia, ndio hawa ambao aliwaandikia akiwa kule gerezani Ufilipi, akawaandikia hawa ndugu waliokuwa Makedonia kwamba katika shida yenu, katika dhiki zenu mlinisaidia katika vita nilivyokuwa navyo kwenda maeneo mbalimbali. Basi akawaambia kwenye mstari ule wa 19 sura ile 4 kitabu cha Wafilipi, Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake kwa Kristo Yesu. Haleluya. Anawaambia watu ambao wamemtolea katika dhiki yao, katika umasikini wao, wamemtolea Mungu wao. Hebu Bwana nijalie mimi na wewe kuweza kuwa waaminifu katika kumtolea Bwana. Kwa maana nyingine, jambo la pili, utatoa kimpangilio. Utatoa kimpangilio si kwa maana ya kwamba unalazimika, lakini wewe mwenyewe unajiwekea utaratibu ambao kila mwisho wa mwezi nitakuwa natoa fungu langu la 10, kila mwisho wa juma nitatoa fungu langu la 10. Na si kwa maana ya kujionyesha kwa watu kwamba mimi nina uwezo au weka kwenye bahasha yako hata bila kuandika jina lako, weka kwenye bahasha, ni wewe na Mungu wako. Weka hilo fungu lako la 10, weka kwenye bahasha, tumbukiza kwenye kikapu cha sadaka. Hatuhitaji kujua kwamba umekuwa mwaminifu kiasi gani kwa Mungu wako, ni wewe na Mungu wako. Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Mathayo. Na hapa ndipo ambapo wengi sasa wanapotoka mahali hapa, vinapangwa viti, wanaoweza kulipa kiasi fulani cha zaka na sadaka, viti vyao vya mbele hapa.
Hatupasi kujitambulisha ukaaji wetu kwamba unaashiria kwamba tuna thamani gani mbele za Mungu. Hapana, hatupasi na hatutaki kutamani kuwa vile viti vya mbele kusudi tujulikane kwamba sisi tunatoaga bei mbaya kwenye kanisa, tunatoa pesa kubwa. Kwa hiyo tunapaswa kumuona mtumishi wa Bwana kwa karibu zaidi. Hapana, hapana, hatuko kwenye jumba la sinema kwamba kuna viti ambavyo vina bei maalum. Hatuko kwenye jumba la michezo ambapo huku ni Russia, huku si ni wapi, huku ni VIP. Nyumbani kwa Bwana hakuna VIP. Amen. Hakuna. Popote ulipo wewe ni VIP. Sema mimi ni VIP. Mbele za Bwana anakuthamini, Mungu anakuthamini popote ulipokaa. Hata ndugu yangu aliyoko kule nyuma, wewe ni VIP popote pale. Haijalishi kwamba kwa sababu umekaa hapa mbele basi wewe ndio mtu wa thamani, ingawa kukaa mbele nalo ni jambo jema. Haleluya. Unapata kuelewa vizuri na kufuatilia vizuri. Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Amen. Amen. Kwa maana mkifanya hivyo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Hii aya inakataa kuwapanga watu kanisani. Inakataa. Inakataa kabisa kabisa kabisa. Sio weki watu kwa sababu nimetoa hivi na nimetoa hivi. Hapana. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wanavyofanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako aonaye mbinguni, aonaye sirini atafanya nini? Atafanya nini? Umekaa kule nyuma, umetoa milioni nzima kule nyuma umekaa, Bwana atakujaza katika jina la Yesu. Umekaa mbele, umetoa buku, Bwana atakujaza katika jina la Yesu. Haleluya. Ni Mungu ndiye anayejua kwamba hiyo buku ni kwa uaminifu kiasi gani. Hiyo milioni ni kwa uaminifu kiasi gani. Bwana atakujaza katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunapaswa pia kutoa kwa utaratibu, jipangie. Kumbuka tunazungumza juu ya uaminifu. Jipangie utaratibu wako, iwe system, iwe mfumo wako, iwe ni silaha yako nyingine. Kama ambavyo unakwenda kazini kila siku na Mungu anakupatia na nguvu kila siku, basi na wewe utoaji wako uwe wa kimpangilio. Usitoe tu kwa sababu leo Mungu amenibariki namna hii. Well, kama ni sadaka ya shukurani kwa jambo maalum ambalo halijawahi kutokea, hilo ni swala lingine. Lakini kwa maana ya kwamba ndiyo nyara yako uipatayo kila wakati, uwe na mpangilio wa kutokuja nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Kuja nyumbani kwa Bwana ukihakikisha kwamba ile zaka na sadaka yangu nimemtolea Bwana. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Ni somo ambalo hatupendi kulizungumza sana kwa sababu likizungumzwa tu watu kidogo wanasema wanataka hela na kadhalika. Hapana, sio kwamba kanisa linataka fedha. Ni wewe, ni mimi binafsi ambaye natafuta mahala, namtafuta Melkizedek. Namtafuta Melkizedek, nimwambie asante kwa sababu ya mkate na divai ulionipa. Namtafuta Melkizedek, nimwambie asante kwa uzima. Na Mungu asingeliweza kuonekana apewe na Ibrahim sehemu ya shukurani, ilibidi aje kama kuhani, kama Melkizedek. Na Melkizedek ndio alikuwa anatoa huduma ya kikuhani, ndiye anayechukua maombi yao na anayewapatia neno la Mungu kwao. Kwa hivyo yeye ndiye aliyekuwa anastahili kupokea shukurani ya Ibrahim kwa Mungu. Na ndio maana tunakuja nyumbani kwa Bwana na kumpatia Bwana shukurani zetu kwa jina la Yesu. Hatuji kwa sababu mchungaji amesema, mate yamemjaa mdomoni, watu lazima wamtolee Bwana, ile nyumba lazima ijengwe Bwana, kile kiwanja lazima tununue, ni watu gani msiojali na kadhalika. Hapana, tunakuja tunamtolea Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, na tunajipangilia sisi wenyewe kwamba hii ni sehemu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana, hii ni sehemu kwa ajili ya mimi mwenyewe kumshukuru Mungu wa mbinguni. Unajipangilia, unajipanga vizuri. Na watoto vijana wa shuleni, hata na wewe kuna sehemu ya fedha unapewa ambayo sio karo, ni matumizi tu ya kawaida. Anza kujizoeza kumtolea Bwana. Ni daily mana, sijaangalia, ni daily mana ya wiki iliyopita, ya tarehe 10, kama sio tarehe 7 itakuwa ni tarehe 8. Kijana mmoja ambaye alikuwa maskini akapata kufanikiwa, alafu alipokuwa tajiri akafa na utajiri wake, akanunua gari ya Rolls Royce akaiweka, na akasema nitakapokufa nitazikwa na kwenye hii Rolls Royce, badala ya jeneza nitakalishwa kwenye Rolls Royce. Na kweli wakamzika na ile Rolls Royce. Sasa watu wa rohoni walipokuwa wanaona wasema, maskini anafikiri ataondoka na hiyo Rolls Royce yake atakwenda nayo mbinguni, kumbe inakwenda kuozea tu hapo kwenye kaburi. Si ajabu vibaka watakuja kuchibua hiyo kaburi na kuichukua hiyo Rolls Royce baadaye. Yeye anafikiri kwamba akizikwa nayo anakwenda nayo mbinguni, Rolls Royce ya bei mbaya. Hapana, utaacha vitu vyako vyote vya bei mbaya hapa duniani na hutakuta mrejesho wake au mfanano wake katika kule jehanamu unakokwenda. Hutakuta ile Rolls Royce, hutakuta yale majengo, hutakuta zile estates ulizozijenga, sio ziko ngapi Mikocheni, sio ziko ngapi, sio wapi Bunju, sio ziko ngapi wapi huko, hutazikuta mbinguni. Lakini kama umeokolewa, zile estates ambazo umezijenga kwa utukufu wa Bwana, baraka zile zitakuambatana na wewe katika jina la Yesu. Mbona hii aya inashindwa kuimalizia hapa? 16, asante kwa amen yako. 16:1. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Kwa hivyo nasema kila siku ya kwanza ya juma hebu mwe mnamtolea Bwana. Siku nitakapokuja tusianze kutafutana. Bwana, fungu lako la kumi liko wapi? Bwana, hapana. Siku nitakapokuja ile fedha kwa ajili ya michango yenu mlioitaka kwa ajili ya kazi ya Bwana, siku yoyote, sio lazima siku ya Bwana, nitakapokuja nikute tayari mmekwisha kutoa, mmemtolea Bwana kwa ajili ya kazi ya Mungu kusonga mbele. Haleluya. Lakini siku ile ya Bwana kama leo umejipanga vizuri. Usije nyumbani kwa Bwana kwa bahati nasibu, alafu hukujiandaa kwa lolote lile kwa ajili ya kumtolea Bwana. Lakini kadhalika utukumbuke ya kwamba jambo la tatu kumtolea Bwana, jambo la kwanza ni kwa uaminifu kama Ibrahim. Jambo la pili ni kwa kimpangilio na si kwa kujionyesha. Lakini jambo la tatu ni kwa nguvu ya imani. Tunatambua kwamba hichi tunachomtolea kina nguvu, kina uweza wa kuweza kutenda mambo makubwa. Kuna thamani, kuna thawabu ya kumtolea kwetu Bwana. Angalia sura ile ya 21 ya kitabu cha Luka. Tunamtolea Bwana kwa imani, hatumtolee Bwana kwa majivuno, tunamtolea Bwana kwa imani. Kwa hivyo hata kile kidogo tunachomtolea kitakuwa na faida mbele za Bwana. Sura ile ya 21 mstari wa kwanza, akainua macho yake, Luka 21:1, akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane maskini akitia mle senti 2, akasema, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Alitambua ya kwamba matoleo yake yana baraka, yana nguvu. Utoaji wako, your giving is power. Utoaji wako una nguvu ya kuvuta utukufu wa Bwana. Kama ukitoa kwa namna sahihi, ukitoa kwa kumshukuru Mungu, utoaji wako kwa imani una nguvu ya kubariki maisha yako. Amen. Usitoe kwa sababu tu chombo cha sadaka kinapita. Unatoa kwa uaminifu, sio kwa kujionyesha kwamba una mali. Unajua kwamba ipo nguvu katika utoaji. Namtolea Mungu kwa shukurani, namtambua kwamba ndiye anipae uwezo wa kupata mali. Kwa hivyo unapomwamini hivyo, Bwana anajua huyu ni mtu ambaye ananitumaini na kunitegemea. Anaongeza nguvu ya utoaji, ya upataji wako, nguvu ya pato lako inaongezeka kwa sababu umemtolea Bwana kwa kumtumaini, kwa kumtegemea na wala si kwa majivuno. Angalia Paulo akimalizia kutuonya juu ya baadhi ya virusi vingine vilivyoko katika fedha. Angalia anatuonya navyo ambavyo vilikuwa katika hawa mabwana wenye majivuno. Angalia katika waraka wake wa kwanza kwa Timotheo, virusi katika hela. Unapoishika pesa iangalie. Ndio maana benki wanavaa mask wakihesabu maburungutu makubwa ya fedha. Sasa usipoangalia hapo unatoka na kikohozi kikali.
Fedha ni chafu, fedha ni chafu, imeshikwa na mikono michafu. Na ndio maana wahudumu wa mahotelini anawekwa mmoja anayeshika hela, zina uchafu mwingi fedha, uchafu wa kawaida tu, lakini kadhalika zina uchafu wa kiroho. Kama usipoangalia, zitakupa kikohozi cha kiroho, zitakupa ufu wa kiroho, zitakuletea kutengwa na Mungu, zitakuletea magonjwa mengi tu ambayo ni ya kiroho yasiyokuwa yanapasa, zitakuletea chuki na watu. Utawachukia hata watu ambao wanapokea, kwa sababu wanapokea tu kipato kilicho kikubwa kuliko wewe. Ile hela anayopokea kwako inakupatia moyo unaugua kweli kweli. Ni kirusi cha pesa. Jilinde na virusi vya pesa, viko chungu mzima. Muda wetu tunavyoangalia masomo mbalimbali, tutaangalia kimoja baada ya vingine, viko vingi, hatuwezi kuvimaliza. Angalia sura ile ya 6 mstari wa 17, anasema hivi, anawaonya, anasema waambie walio matajiri, unawaonya juu ya virusi ndani ya hela. Walio matajiri wa ulimwengu huu wa sasa uwaagize wasijivune kirusi hicho cha majivuno, kuacha kile kingine cha unyimivu, cha ubahili, hata kumtolea Mungu. Lakini kuna kirusi kingine cha kidudu kingine cha majivuno. Wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini. Kuna kirusi kingine cha kutegemea hela, kirusi cha kuabudu Mungu pesa. Pesa inataka kuabudiwa. Hey. Ndugu zangu wanasema, ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu wa mikoa ya kaskazini, hata mtoto mdogo akiwa na hela tutasikia shikamoo mwanangu, sababu ana hela. Kirusi cha majivuno, cha kumpa mtu heshima kwa sababu tu hela. Kirusi mpaka kinakufanya ukose kujua taratibu za maisha haya. Shikamoo mwanangu. Hao. Sababu ya kirusi cha pesa umechanganyikiwa, sababu ile mtoto anakupa hela. Hata nidhamu tu ya kawaida unamheshimu kama unamwabudu sasa. Sababu anakupa hela, inabidi umwabudu. Huna namna nyingine ya kumwabudu, ni shikamoo mwanangu. Hai. Hai. Hii hapa anaipiga Paulo, anaipiga hii roho, anaipiga hapa. Anasema bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Amen. Wamtumaini Mungu, sio mwanadamu. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Sema amen. Wawe matajiri kutoa, wawe tayari kutoa mali zao. Sema amen. Washirikiane na wengine kwa moyo. Sema amen. Kwa sababu ukiwa nazo hela tayari unatafuta watu wa daraja lako, watu atakuambukiza umaskini ametoka. Ana mtu ana hela afu anakaa naye karibu. Na unakaa hapa, unakaa na watu wenye pesa, na unaona kitu gani, una mali gani? Kwenda toka, kwenda kakae huko. Hii kanisa ya watu wenye pesa bwana. Maskini usiletee umaskini wako, ondoka hapa. Huyu ni mwanadamu kama wewe. Amen. Sio na majivuno namna hiyo. Sio na majivuno kiasi kwamba hata maskini ombaomba wa barabarani unaona kama takataka, kuwapatia kitu au kuwasaidia unaona kama kero, kama kinyaa. Hao ni watu Mungu amewaumba. Wameumbwa na Mungu. Kama hawana akili nzuri sio shauri yako. Kama hawajui kutengeneza maisha yao sio shauri yako. Wao ni viumbe wa Mungu. Sema amen. Usiwaone hao ni watoto tu, watoto wadogo nani, tokeni hapa, mnaomba omba, mnaomba omba. Kwenda, kwani hamna mama zenu? Wana mama zao, lakini wanaye Mungu wao. Waone kama viumbe wa Mungu. Usione tu kama watoto wa mzee fulani, watoto wanaomba omba, watoto wa fulani, waambie watoke hapa, wanaomba omba, tokeni hapa ni watoto wajinga. Pendeni zenu. Mungu amewaumba. Ni viumbe wa Mungu. Waonyeshe upendo, waonyeshe kuwajali, waonyeshe kuhusika nao, waonyeshe kwamba unajua kuna mahali wanakokwenda. Waonyeshe upendo wako, waonyeshe furaha ya wewe kuwa pamoja nao kama viumbe wa Mungu. Wafundishe, wewe unayeyajua hayo waonyeshe. Usionyeshe kuwabagua, usionyeshe kuwapuuza. Wao wana vitabia vya kitoto, lakini wana tabia ya kimungu, kuwaheshimu, kumheshimu hata mtoto aliye tumboni kwa mama yake. Sema amen. Ndio maana hatutoi mimba, hatumjui huyo mtoto ni nani. Hatutoi mimba, hatumjui. Pengine atakuwa jambazi, pengine atakuwa kahaba, pengine tu, lakini that's less our business. Hatutoi mimba, period. Kwa tunaheshimu maskini, awe na kiki, awe na hela, awe tajiri, ni kiumbe wa Mungu. Haleluya. Alikuwa mwenda wazimu, kakwambia nani kwamba huyu mwenda wazimu sio mwanadamu? Kakwambia nani? Huyu ni mtu. Simamisha gari yako, mwache mwenda wazimu apite na uenda wazimu wake. Ni mtu. Hutashtakiwa kwamba umeua mwenda wazimu, utashtakiwa kwamba umeua mtu.
Ndio sio? Hey, hutashtakiwa kwamba umegonga katoto ka shule kalikuwa kanavuka tu barabara, kalikuwa katoto ka shule. Hey, ni mtoto wa shule, ni mtu. Haleluya. Tunatoa mali zetu na vitu. Angalia, samahani, kama ndoka nje ya somo. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao. Sema amen, ili waupate uzima ulio kweli kweli. Haleluya. Hey, toa, iwe ni kwa mwenda wazimu, iwe ni kwa nani. Of course usimpatie mwenda wazimu fedha ambayo unajua wazi hataweza kuitumia vizuri. Unampatia ni chakula au ni chochote kile. Hata ni watoto, huwezi kumpatia kwa sababu ni mtoto, unataka kumheshimu, unampatia burungutu la milioni 1 mtoto. I mean, una maana gani? Hawezi kutana budget, hawezi kutumia budget. Unampatia kitu ambacho anajua atanunua pipi yake, ana kitu chake kinachofurahisha, vitu vya kawaida kawaida tu wapatie. Na kwa namna hiyo umetoa kapipi, umetoa kanini na kitu kadogo, lakini unajiwekea hazina mbinguni. Haleluya. Hebu wapende watu wa jinsi zote, watunuku tu. Mpe Bwana utukufu kwa kuheshimu maisha ya watu. Heshimu watu hata kwa mali zako. Haleluya. Uwe na furaha ya kuwasaidia. Sehemu ya tatu na ya mwisho. Sehemu ya tatu na ya mwisho. Tunakwenda kuangalia ule utele, matunda tele kupitia utoaji wa kidhabihu katika Bwana. Tunatoa pasipokuwa na ubinafsi, tunatoa bila kujijali sisi wenyewe, tunatoa tukimheshimu Bwana. Ibrahim alijitoa kwa Bwana. Angalia katika sura ile ya 51 ya kitabu kile cha Isaya, Isaya 51. Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, nanyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa katika kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alikuwa mmoja tu, nalimwita nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Unapojitoa kwa Bwana, unapotii kwa kujitoa, kwa kujikana we mwenyewe. Aliacha hifadhi yake ya Uru ya Ukaldayo, akaenda asikokujua. Bwana akambariki. Mkewe aliyekuwa tasa akamfungua. Amen. Akamfanya kuwa mwingi. Utakuwa mwingi, utakuwa tele kwa jina la Yesu. Yeye hakulazimishwa na mtu yoyote, aliondoka katika nchi ile ya waabudu sanamu akamtii Bwana. Unapomtii Bwana kwa kujitoa kwake na kumtolea, baraka yako haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. Bwana atakufanya kuwa mwingi. Bwana atakufanya kuwa tele kwa jina la Yesu. Lakini tunaona kadhalika kulikuwa na matunda, kulikuwa na uzaaji, kuna uzaaji wa matunda tunapomtolea Bwana. Tunaona hawa ndugu zetu waliokuwa kule Makedonia, angalia matunda yaliongezeka kwao. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari ule wa kwanza. Tunapotoa, Mungu hatuangalii hivi hivi, anajua wazi kabisa ya kwamba tunamheshimu Bwana kwa mali zetu. 8:5, 8:5. Na tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu kwa mapenzi ya Mungu. Hata mstari wa 9, maana mejua neema ya Bwana Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Haleluya. Unapokuwa unamtolea Bwana, unageuza ule umaskini wako ambao unao, na Bwana anageuza ule umaskini wako ambao umemtolea, anaugeuza kwa kupatia utajiri ambao ni wake. Haleluya. Yeye alikuwa ni tajiri akajifanya maskini ili sisi tuweze kuwa matajiri, na sisi tulio maskini tukimtolea ni ili kwamba yeye atubariki kwa utajiri wake. Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Ninyi ndugu zangu mliokuwa Makedonia, ambao mmetoa katika umaskini wenu, Bwana atawajazeni kila mnachokihitaji kwa utajiri wake kwa Kristo Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, Bwana atakutajirisha, na msubiri tu Bwana, na Bwana katika wakati wake. Nataka kujiandaa kwa shuhuda tele. Bwana katika wakati wake atakutajirisha kwa jina la Yesu. Hey, usifikirie kwamba unamtolea Bwana bure. Hapana, nguvu Zako mwanakwaya unayemwimbia Mungu mahali hapo, usifikiri kwamba unaimba tu unapiga paredi hapa bure. Bwana atakubariki kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu. Unamtolea Bwana, unakuja nyumbani kwako, nyumbani kwa Bwana, unatoa muda wako, unawaalika ndugu zako, unawaalika rafiki zako. Bwana kwa kutenga muda wako namna hiyo atakubariki kwa jina la Yesu. Baraka za Bwana zitakuwa tele juu yako, thawabu ya Bwana itakuwa tele juu yako. Angalia, angalia, angalia sura ile ya 3, turudi tena mahali pale. Bwana anasema kama mtamtolea Bwana kwa uaminifu namna hiyo, Bwana atamkemea yule alaye. Amen. Kutakuwa na matunda, atamkemea yule alaye. Natamani kukopi lile somo la wiki iliyopita na kulileta mahali hapa. Angalia sura ya 3 mstari ule wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Haleluya. Nasema nitamkemea yeye alaye. Anasema wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu, mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Na mataifa yote watawaita heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Nasema Bwana wa majeshi. Nasema nitakuwa wa kupendeza. Na matoleo yako unapomtolea Bwana kwa uaminifu, naogopa kumzungumzia juu ya William Colgate, tunaweza tukakaa mpaka mchana mahali hapa. Lakini ukiishika Colgate ujue kwamba ni matokeo ya mtu aliyemtolea Bwana asilimia mpaka 100 ya mapato yake zaka. Alihakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye hata kuwepo kanisani kwa sababu hajaweza kutoa changizo ya kupatikana kwa viti na kumlipia mchungaji na kadhalika. Akatoa kila ambacho walioshindwa kutoa walikitoa. Bwana akabariki kazi ya mikono yake, Bwana akabariki kampuni yake, na kila aliyekuwa anaishika hiyo kampuni imekuwa ya baraka toka miaka 1800 na Colgate mpaka leo umeitumia, nimeitumia. Amen. Angalia sura ile ya 17 tunapomalizia ya kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, sura ya 17. Yule mama alipotoa kale kachupa kake na kaunga kidogo kaliko baki kale kaunga, lile pipa lilikwisha, halikuisha? Lile pipa lilikwisha, halikuisha? Halikuisha lile pipa mpaka ile njaa ilipokwisha. Ile chupa ya mafuta, tunafahamu somo hili. Angalia sura ya 17 mstari wa 13. Sura ya 17 mstari wa 13. Anasema Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka. Sema amen. Wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Sema amen. Hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi, mpaka mapato yako yatakapokuwa tele kwa jina la Yesu. Kile kidogo kilichobakia hakitakwisha. Lile pipa la unga halikupunguka. Mstari wa 16, lile pipa la unga halikupunguka. Sema amen. Wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Sema amen. Sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Eliya leo anasema lile pipa halitapunguka, ile chupa ya baraka za Bwana haitakoma kwa jina la Yesu. Pale ulipoinuka, mwambie Bwana asante kwa matoleo yako, e Bwana, uliotupa ya uzima na afya tele na uweza na ufahamu wa kukujua wewe. Inuka pale ulipo, oh, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa kila toleo lako jema. Tumwabudu Mungu wa mbinguni.